Kampuni nchini zimetakiwa kujiunga na soko la hisa la Dar es Salaam DSE ili yaweze kuunganishwa na masoko na kukuza mitaji kupitia soko la hisa, hali itakayoendana na mpango wa taifa wa kuwa na nchi ya viwanda. Taarifa zaidi na Sechelela Kongola wa Arusha.
Wafanya biashara toka katika makampuni mbalimbali ya mkoa wa Arusha wakiwa wamekutanishwa na kampuni ya KPMG na Citizen ambayo anafanya kampeni ya kufanya utafiti wa makampuni bora makubwa na ya kati yanayofanya vizuri katika biashara zao, ambapo meneja miradi na utekelezaji wa biashara toka soko la hisa jijini Dar es Salaam Patrick Mususa ameomba makampuni kujiunga na soko hilo ili aweze kukuza mitaji, huku mmoja wa waandaaji wa mpango huo Francis Nainai akiomba makampuni yashiriki kwa wingi, hasa makampuni ya kilimo.
Sisi tunaweza kukukutanisha na washauri wa masoko ambao wanaweza kukusaidia katika kujiandaa na kujiweka katika mfumo kama kampuni wa kuweza kuingia sokoni na kuweza kupata washiriki wengine.
Kuwahimiza Watanzania wote wenye makampuni yao mbalimbali tuunge mkono serikali ya awamu ya tano katika masuala ya kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kulipa kodi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Na sasa tupate taarifa za viwango vya kubadilisha fedha, fahirisi za bei za hisa katika masoko makuu ya hisa kwa nchi za Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na bei ya bidhaa maarufu katika soko la dunia. Na mtazamaji, na kwa nukta hiyo nakamilisha habari za uchumi na